Swali. Ndugu Makulilo, tunakushukuru, asante sana kwa elimu hii, lakini pia kwa namna ambavyo umekwenda kushuhudia maisha yako mwenyewe. Hajayamaliza yote, mimi ninavyomfahamu, yaani tungekuwa na muda mwingi zaidi angeweza kuyamaliza yote. Mimi nimemshuhudia kidogo, tofauti na wewe. Mimi nimemshuhudia toka tukiwa tunasoma, na alikuwa na AKA moja, sasa sijui hujaisema hapa. Hizi ndoto anazozisema kwamba alianza akiwa mdogo ni kweli kabisa, na sisi tulikuwa tunamuita, nilisema hilo, tulikuwa tunamuita Msaudi, na hili ndio lilikuwa jina lake Msaudi, ya Msaudi, Saudi hiyo hiyo unayojua, kwa sababu alikuwa na ndoto hizo kweli kwenda nje tangu akiwa mdogo, tangu mimi namfahamu. Lakini kwa effort hii aliyokuwa anaizungumza hapa, mimi nimemshuhudia. Labda sasa kwa ile sasa ule ukweli, headmaster hapa, headmaster alisema kwamba alikuwa ni classmate wangu, si ndivyo alisema hiyo? Lakini kwa advance mimi nilikuwa mbele yake darasa moja. Aha, mimi nilikuwa mbele yake darasa moja akiwa Mbeya Day, kwa nimemshuhudia na nilikuwa ninamfahamu kweli. Alikuwa rafiki yake sana na mke wangu. Nisikilize sasa, kuna kitu nataka nikwambie, kuna kitu nataka nikwambie, sikiliza. Yaani unisikilize tena, ninamfahamu sana. Yaani nikisema namfahamu, maana yake ninamfahamu. Kwa hii aliyokuwa anaizungumza kuhusu kustruggle, ni maneno ambayo nafikiri ninaongea sana madarasani kuhusu kujituma, fanya kwa, yani kusoma kwa kujituma, ninaongea sana madarasani. Mimi katika maisha yangu niliwahi kumshuhudia bwana huyu akijitahidi, akistruggle, akihangaika. Haya aliyokuwa anayasema ameyasema kwa kiwango kidogo sana kwa yale mambo ambayo yeye amewahi kuyafanya. Unajua, tukisema mtu alifanya mtihani akiwa form 5 akafanya mtihani wa form 6, jichukulie wewe form 5 una siku chache tu hapa, unaweza ukafanya mtihani wa form 6, yani waweza kufanya mtihani wa NECTA wa form 6. Umefika juzi, yani bado hata ule nini nisemeje, unaona bado hata uniform hauna, waweza kufanya mtihani wa form 6, si ndivyo? Unaweza kuufanya. Huyu bwana, sisi tukiwa form 6, yeye alifanya mtihani wa form 6 na sisi, si kama mnanielewa. Na headmaster hapa alisema alikuwa ni mtu anajituma, alikuwa ni mtu ambaye anaenda na anajaribu kufundisha hata watu ambao walikuwa form 6, wanafunzi wa form 6 kwenye viunga hivi vya Sangu. Nakumbuka sana, anaenda anawafundisha, anajaribu kufundisha, anaelekeza, lakini yuko form 5, imagine. Yaani wewe form 5 waweza kumfundisha huyo form 6, uko CBG sawa, unaweza ukaenda ukamfundisha form 6 ukamwelekeza, si kama mnanielewa. Yaani hiki anachosema kustruggle, kuhangaika, kujituma, amekifanya, alikifanya huyu ndugu, alikifanya kwa kiwango kikubwa kikubwa sana. Lakini tulienda mlimani tukamaliza pamoja, you can imagine. Sisi tulisoma miaka 4, wao wakasoma miaka 3 na tukamaliza pamoja. Anamaliza chuo, ana tiketi ya kwenda Marekani. Ndoto yake ile akawa ameitimiza. Je, ni wangapi wetu sisi tuna ndoto? Mimi ndoto yangu haikuwa hivi, niko hapa mimi, haikuwa ndoto yangu hivi. Unafahamu mazingira ya kwetu Tanzania, tunafanya mambo ambayo hatukuwahi kuya dream, au sio? Mwenzetu alikuwa na dream ya kwenda Marekani na akafanikiwa na akaoa Marekani kama ndoto yako ilivyokuwa. Ni Marekani yule sasa. Marekani mzungu ndio, yaani. Marekani mzungu, yeah. Na amefanikiwa kupata watoto watatu, sawa, watoto watatu. Unisikilize vizuri. Yaani ninachotaka kusema ndoto yake ilitimia. Mimi ndoto yangu, ngoja nikwambie, mimi ndoto yangu haikuwa kufanya kazi hii wala haikuwa hivi ninavyofanya hapa. Ndoto yangu ilikuwa kitu kingine, siwezi kusema ndoto yangu ilikuwa kitu gani, lakini mwenzetu aliweza kutimiza ndoto yake. Struggle. Amezungumza kuhusu kustruggle, kujituma, Na kutumia muda wako wa ziada vizuri. Je, ninyi mnautumia muda wenu wa ziada vizuri? Tunautumia vizuri? Nafikiri kutokea hapa tunaweza kujifunza. Ameandika vitabu vingi, lakini pia ana EBM scholarship. Nafikiri hajaisema vizuri sana kama anaweza kutusaidia pia kufikia malengo yetu kama yeye alivyoyafikia, si ndivyo? Kwamba mwenzetu ulikuwa na ndoto na nilitegemea sana swali hili kwamba ulikuwa na ndoto ukazitimiza ndoto zako, si ndivyo? Sisi tufanyeje ili tuweze kuzifikia ndoto zetu? Ana hiyo EBM, wale wanaopenda kwenda kusoma nje, nafikiri ni fursa hii. Amekuja katika taasisi yetu, ni fursa hii tuwaweza kuitumia vizuri. Form 6 mna muda, mnaweza mkachukua hata hizo contacts kwenye Facebook, kwenye mitandao ya jamii yuko wazi pale, tunaweza tukazitumia zile na tukafanikiwa kuzifikia ndoto zetu. Kama una nia ya kwenda kusoma, amezungumza neno la mwisho hapa nimelipenda. Kuna vyuo, kuna shule, alafu kuna nini tena? Kuna Harvard University. Yani it is exceptional. Yani ni tofauti na vyuo na shule zingine, si ndivyo? Kama una ndoto kwa mfano ya kufika Harvard, ufanye nini sasa? Tumeletewa fursa hii, amekuja kwa gharama zake, hakuna mtu ambaye amegharamia, ni yeye mwenyewe. Ameacha familia yake Dar es Salaam, amekuja hapa kwa ajili yetu. Huo ni kitu cha thamani sana, tuchukue kama ni jambo ambalo ni la msingi, jambo la muhimu. Kupata elimu ni kitu kikubwa zaidi kuliko angekuja hapa akatugawia shilingi 10,000 10,000, si ndivyo? Lakini pia amefanikiwa katika maisha yake, mambo mengi ameyafanya, mengi hajayasema, ameenda nchi mbalimbali hajazisema hapa. Hivi sasa hivi una kwa maana ya level ya elimu, hebu sema kidogo.
Na masters.
Masters ya political
Peace Studies and Conflict Resolution.
P ambapo peace ni nini?
Peace Studies. Mambo ya migogoro
Sikiliza, peace ya migogoro ya
ya migogoro, sio migogoro ya kimataifa.
okay. Ana masters kwa level hiyo, lakini amefanya mambo mengi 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 makubwa katika jamii, lakini pia amekuja ametuletea na sisi. Umewaambia kama ulisoma
Nilisoma hapa form 3 na form 4, 5, 6 Mbeya Day.
form 3, form 4 alisoma 5, 6 Mbeya Day. Nafikiri hayo yote tuliojifunza tunaweza tukapiga makofi mengi mengi tena. Yatusaidie na yakawe msaada katika maisha yetu. Form 5 mnaanza, mifano tunaiona, au sio? Watu hao walisoma hapa, ni watu wengi walisoma hapa ambao walifanikiwa katika maisha yao. Mmoja ya wenzetu ambao wamefanikiwa Ernest Boniface Makulilo yuko hapa. Kwa na wewe uko mahali salama, mahali sahihi kabisa, usikate tamaa. Yaani issue ni kujituma. Okay? Issue ni kujituma. Basi la ziada hakuna. Basi tunaweza tukaendelea na ratiba zetu za shughuli. Asante sana. Ngoja. Peter Anyerwise form 5 HGK unione hapa. Au HKL Peter J Anyerwise unione.